Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BILLNASS na NANDY. Moja kati ya penzi ambalo kidogo waga lina kigugumizi kingi kwamba hivi hili penzi lipo au halipo, ni penzi la NANDY pamoja na BILLNASS. Mwanzo kabisa ilisemekana kwamba NANDY bwana na BILLNASS wameacha kupostiana sana kwenye mitandao ya kijamii ukilinganisha na pale nyuma. Ikasemekana kwamba ni wazazi waliwaambia kwamba bwana acheni, yani kama mko serious kweli na mahusiano na wote mmeshadhamiria kufanya kitu aidha ndoa na nini, basi acheni sana mitandao ya kijamii kujipostisha sana huko. Kama ni kazi fanyeni kazi huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini mahusiano yenu yawe nje ya mitandao ya kijamii. Inasemekana huo ni ushauri wa wazazi kwa watoto, na kama ambavyo tulivyo kwenye nchi kwamba kauli ya rais ni sheria. So hata kwenye familia zetu za kibongobongo basi kauli ya mzazi ni sheria. Kwa hiyo sasa baada ya wazazi kuwa wamekataa kwamba BILLNASS pamoja na NANDY kwa vile wameamua kuwa na mahusiano yale serious, kwa sababu walivishana pete, NANDY akalia sana, kalia sana NANDY amevishwa pete, lakini baadaye pete ile NANDY akaja ikaonekana hayupo nayo. Baada kama ya mwezi kadhaa hivi, kwa miezi miwili mitatu kuweza kupita ile pete, basi NANDY akawa anaonekana mara chinga chinga nyingi, mara huo nini, mara huo nini, sijui nini. Watu wakasema he, pete vipi bwana, imeanza kuvuliwa vuliwa tena, kisa nini? Unajua zile. Kwa sasa baada ya pale basi kupostiana tena kukawa kumepungua. Kwa hiyo kaja kufanya interview akasema wazazi walikataa, na watu wakiangalia kweli watu walikuwa wameshavishana pete na nini, so ni hatua kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata wazazi pia wanaingilia kati kuhakikisha kwamba penzi lao basi haliwi ni lile penzi la kuja tena kuvunjika, kuingia kwenye madrama na nini na vitu kama vile. Sasa BILLNASS hapa bwana, siku za hivi karibuni kidogo kumekuwa na changamoto. NANDY anakuwa anaposti jumbe fulani kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawapo sawa na mpenzi wake. BILLNASS pia na yeye amekuja hapa pia kuandika huu ujumbe ambao kidogo unaonyesha hawako sawa na NANDY. So anasema penzi letu sisi sio la kwanza kwisha. Anasema penzi letu sisi sio la kwanza kwisha. Anasema ugomvi wetu yeye hajui chanzo wala kisa. Anasema yeye ni malaika, kwamba yeye ni malaika usimuweke kwenye vita. Alafu akaweka emoji ya upendo umekwisha. Katika story hapa akagusia akasema, BILLNASS unajua wewe sio mzima. Anasema nitoboe, unajua nina picha za huyu dada na mume wake wamembeba mtoto wao na hilo gauni. Acha kutamba na watoto wa watu. NANDY amesema yuko tayari kukuzalia. So BILLNASS inavyoonekana ni kwamba kuna picha hapa ambayo aliiweka kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha akiwa amebeba mtoto na mwanamke hivi. Sasa watu wakasema kwamba oh, BILLNASS nini amepata mtoto kwa huyo mwanamke amezaa sijui nini, unajua zile. So hii story mimi sikuwa nimeiamini, lakini katika story anasema unajua wewe BILLNASS sio mzima, nitoboe huyo kwamba unajua nina picha za huyu mdada na mume wake. Sasa acha kutamba na watoto wa watu. Sasa kwamba hata jina la mtoto halijui maskini. Kwa sasa kwamba Catherine naona unapepea pepea penzi. Kwa sasa kwamba kabeba mtoto wa watu anajifanya wake, pumbavu zake huyo. Kwa sasa kwamba ache mbwembwe na kiki za ajabu kaka. Kwa sasa kwamba ya Rabi aliyemweka malaika kwenye vita ni nani tena? Kwa sasa kwamba mimi sina raha lakini naweza amini sio wake, maana huyo dada. Kwa sasa kwamba huyu nenga anachezea akili za watu, tunakosa kumuelewa kabisa. Hivi bado yuko kwa NANDY au ameshaachika? Mapenzi bwana ya wabongo ni kitu ambacho hakiaminiki sana, kwa sababu leo wanaweza kuwa kwenye mahusiano, kesho hawapo. Kwa usishangae Hizi drama ambazo zinaendelea ikaja ikasemekana kumbe ni kweli kabisa watu washaga achana long time, ila mashabiki huku sisi hatujui. Kwa sababu kwamba nilijua tu hata hutaposti hii. Kwa sababu kwamba hakuna mwanaume mpumbavu anaweza kubali mkewe au mwanae atangazwe kuwa ni mali ya mtu mwingine akati ni wake. Karima Story anasema kama ni kweli Nenga huyo sio mtoto wake, basi baba wa mtoto angekisha kuja juu. Mwingine sasa kwamba anatufanya sisi watoto wadogo, lakini kuna wababa wengine si watu wa mitandao au, lakini vile vile wanaacha tu mke wake au mpenzi wake au mzazi mwenzake aishi maisha ambayo yeye anayahitaji, kwa ili mradi tu asivuke mipaka basi. So unaweza kukuta labda Nenga au BILLNASS pamoja na huyo mdada ni marafiki, wanafahamiana mpaka mshikaji yule wanajuana, au yule mshikaji ni rafiki yake BILLNASS. So BILLNASS kusema huyo mtoto ni wake sio kosa. Unaona, kwa sababu kwamba anatufanya sisi watoto wadogo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Nenga anataka kusemaje? Kwamba amemwacha NANDY ameenda kuzaa na huyo mwanamke. Kwa sababu kwamba aache kiki bwana. Kwa sababu kwamba bongo raha sana. Kwa sababu kwamba kumbe mlitaka huyo dada avae nusu uchi ndio muamini kazaa na Nenga. Acheni ushamba, sio kila mwanamke anapenda kuvaa nusu uchi. Haya bwana, kwamba huyo mdada unayemwona hapo ndugu yangu ni kwamba watu huyu hapa anasema watu mlitaka avae nusu uchi ndio muamini kwamba anatoka na Nenga. Huyu mwingine anasema kwamba huyo ndo kwamba hayo ndo mambo tunataka, mtoto wa NANDY na BILLNASS bwana. Kwa sababu kwamba kiki yake imepoa sana yani. Anasema tushamshtukia. Kwa sababu kwamba toboa tu, naona wanatuzingua sana Karima Story. Huyu mwingine anasema kwamba anataka kurudi mjini kwa kupitia migongo ya wake za watu. Kwa sababu kwamba kiki hiyo jimbo jipya. Huyu mwingine anasema kwamba hata akiwa na kwamba hata akiwa wa kwake sisi hatujali wala nini. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kama ni nyimbo aache tu jamani, asitueleze bwana. Kwa sababu kwamba shikamoo Karima Story. Kwa sababu kwamba leo ndo nimefurahia Karima Story wewe. Kwa sababu kwamba alikuwa anatafuta mstari kwenye nyimbo yake mpya. Mwingine anasema kwamba asitubabaishe wambea. Na mimi ninachompendea Karima Story huwa hatulishi matango poli. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe mwanamke mbea sana. Anasema mwanaume yupi atakayekubali mwanaume mwenzake na mke mwanaume mwenzake pamoja na mkewe wapige picha kwa hilo pozi na mtoto? Hebu chunga mdomo wako huo. Bwana, hayo ni maneno ya watu. Kuna watu ambao wanaamini, lakini kuna watu ambao hawaamini. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.